Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hiyo kibamba wewe waache pale, tutamtoa Mnyika, tutaweka mtu sahihi wa CCM, lakini sio mvurugaji, kwa sababu pale mbunge wa upinzani hajafanya kazi yoyote. Hata ukija hapa Ubungo Kubenea hajafanya kazi yoyote. Njoo Kawe hapa hajafanya kazi yoyote. Mama yule ana sauti nzito. Ndugu Polepole, hii hali ya wabunge ambao ni mzigo kwenye chama chetu na jimboni hawajafanya, hao ndio imepita hiyo. Watafute kazi nyingine tu. Kama wewe ni mbunge mzigo, mbunge wa CCM, tafuta kazi nyingine, tutakufyeka. Hilo jambo liko bayana kabisa, tutakufyeka. Kwa hiyo sasa hivi weka utaratibu wako vizuri. Tunasema wabunge wazuri, mwenyekiti wa CCM alisema anatamani kufanya nao kazi tena. Wabunge wabaya tutawafyeka, ila wote wawili msiwavuruge mpaka tutakapovunja bunge. Moses Komba anafuatilia. Precious Masha Mazora, mwenezi, tunaomba kufahamu, je, wale waliofuja mali za chama hatua gani mnawachukulia? Hao ndugu yangu wako tushawapeleka mpaka mahakamani na polisi huko, tunaendelea nao kwa maana hiyo. Sema wakati tunamshtaki mtu anabaki na kiama chake, anahangaika nacho yeye mwenyewe. Jamani, mambo ni mengi sana. Sasa kama kuna maswali nitakuwa nimeacha, basi. Mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake kufanya vitendo vyovyote vinavyoonekana dhahiri kuwa ni sehemu ya kampeni za kuwania nafasi anayoitafuta kabla ya muda rasmi wa uongozi unaohusika haujamalizika. Hii ndio inaita kutangaza nia. Na tunawajua watu wengi. Niko naomba ndugu zangu ambao sauti muiweke chini ili zisiwe zinajirudia. Kutangaza nia haikubaliki. Kutangaza nia haikubaliki. Haikubaliki. Yuko bwana mmoja amekusanya watu pale, anasema ulipokuwa mtoto mdogo ulisema nikiwa mkubwa nataka kuwa dereva wa treni. Kwa hiyo hiyo nayo ni kutangaza nia. Kwenye chama chetu hatupendi mizaha. Kutangaza nia ni wewe kuanza kutamka unaitaka nafasi fulani wakati nafasi hiyo ina mtu sasa hivi. Tafsiri yake nini? Unaanza kuvuruga mwenzako ambaye yuko madarakani sasa hivi. Unaanza kumfanyia nongwa aliyeko madarakani. Unaanza kumfanyia mambo yasiyofaa. Jambo hilo halikubaliki. Halikubaliki. Halikubaliki kabisa. Linaleta mgawanyiko kwa wanachama. Linaleta mpasuko katika umoja wa wanachama wa CCM. Na sisi tuna ushahidi, tumeona kwamba wana CCM wanapokuwa wamoja, uchaguzi huwa unaisha, kwa sababu wananchi huwa wanaamini kiongozi mzuri atatoka CCM. Kwa wao wameshamaliza kazi yao, kiongozi mzuri kutoka CCM. Lakini wale wavurugaji wanapokuja, wanaoanza kutangaza nia mapema, wanaoanza kujipitisha huko na huko, na unajua wavurugaji wako wanawake na wanaume wote wanajipitisha huko na huko na huko na huko na huko, wanawachanganya wanachama, wanawagawa wanachama, wanadhoofisha umoja wa chama chetu. Watu wa namna hii kikatiba na kikanuni hawakubaliki ndani ya CCM. Nimekusomea kifungu hapa cha kutangaza nia, hairuhusiwi katika chama chetu cha Mapinduzi. Lakini nasema ni marufuku, kifungu cha 26 kifungu kidogo cha 6, ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati uchaguzi unapokaribia. Hapa ni patamu hapa.
ambayo dhahiri ina lengo la kuvutia kura. Unajua, nimeona baadhi ya watu wanatembea tembea huku, mara huyu amegawa sukari, mara huyu amegawa vikompyuta, mara huyu amegawa vibaskeli, unanielewa? Na mara nyingi mtu anayetarajia kugombea anatakiwa asubiri mpaka muda utakapofika. Tumepuliza kipenga pie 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 pie, ndo sasa unaanza kufanya, lakini si holela kwa mujibu wa katiba ya CCM, katiba ya CCM na kanuni hizi ambazo tumejiwekea. Kwa wale wote mlikwenda kujipelekesha, kujitolesha viroba vya mpunga na mchele, tunawajua wale mmeenda kujitoesha vikompyuta na vilaptop, wale mmeenda kujitolesha. Ona mtu naenda kutoa sare 2015. Ah, mjomba, hapana, hapana. Chama hiki kisipokuwa na nidhamu kwa viongozi wake ndio balaa lake. Tunataka viongozi wawe watu wanyenyekevu, watu wastaarabu, watu wafuata kanuni, watu watimiza na wafuata katiba, watu wapole lakini wakali kwa mambo ya hovyo. Tukianza sisi viongozi kuwa watu wa hovyo, tutaharibikiwa. Chama hiki kikubwa, chama kikubwa kama chetu, msingi wake mkubwa ni nidhamu ya chama chenyewe. Kiingereza wanasema party discipline. 26 fungu dogo la 7 inasema adhabu za kuvunja miiko ilizotajwa katika kanuni hizi zifuatazo. A, kiongozi yoyote ambaye baada ya kuchaguliwa atakayethibitika kuvunja miiko hiyo atavuliwa uongozi wake, uwe diwani, uwe mwakilishi, uwe mbunge. Ukifanya mambo haya kutangaza nia, tukakukosa kosa, ndugu, tutakuvua uongozi, halafu tutakupatia adhabu kali, halafu utakuwa umewekwa doa jeusi na si kizuri kwenye rekodi yako ya uongozi. Sasa baada ya kusema hili, kwa nilio nianze leo na mambo haya ya kanuni hizi ni muhimu sana. Sasa yako mambo ambayo muliyasema tuyafanyie kazi kipindi tutapokwenda kwenye kipindi hiki, this time around. Kwa hiyo nataka nikwende hapa sasa mtandaoni nione wale ambao tuko nao mtandaoni. Nataka kutambua wale tuko nao mtandaoni muda huu, wale tuko pamoja nao mtandaoni muda huu, ili tayari basi tuanze moja kwa moja. Yako mambo ambayo ningependa kuwaeleza tangu kipindi kilichopita. Mlitoa maoni kwamba tuyazungumze mambo haya, na mambo haya ya msingi kabisa. Acha niweke teknolojia hapa vizuri. Mambo ya Chama cha Mapinduzi si mambo madogo, si mambo madogo kabisa. Inasema nataka twende mara moja hapa. Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Nataka tuangalie, nataka tutambue ndugu zangu wapendwa ambao tuko pamoja mtandaoni mpaka muda huu. Bwana, tuko watu wengi kweli kweli hapa. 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 Naona tunakwenda. Nahisi kuna jambo hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka.
Kila siku usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.